Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambapo Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kupatikana katika kipindi cha pili dakika ya 64 kupitia kwa Dickson Ambundo akipokea assist safi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele aliweza kudribble mpira kwa kasi ya hali ya juu kisha akaingia nao ndani ya boksi akampa assist mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo. Kwa mguu wake wa kushoto Ambundo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao moja, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya maafande wa Polisi Tanzania. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika, Yanga kwa sasa wanakuwa wamecheza michezo 13 ya ligi kuu Tanzania bara, na michezo hiyo 13 Yanga Sports Club wameweza kuvuna alama 35, kwa maana kwamba wameshinda mechi 11, ndiyo timu ambayo imeshinda mechi nyingi, wamesare mechi mbili na hawajapoteza mchezo wowote. Na ukiangalia goal difference yao wana magoli 19 ya kufungwa na ya kushinda, basi tofauti ni magoli 19, wana alama 35 zinazofanya Yanga kukaa kileleni, huku Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 12, wameshinda michezo 7, wamesare michezo minne na kupoteza mchezo mmoja, na tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni magoli 9, wana alama 25. Kwa hiyo Simba kwa sasa wamezidiwa alama 10 na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika siku ya leo, tumeweza kumshuhudia afisa mhamishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa Yanga Sports Club kupata ushindi katika mchezo mgumu dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Ifahamike siku ya jana tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na Manara ameweza kutoa maneno mengi sana kwa klabu ya soka ya Simba. Na siku ya leo mara baada ya Yanga kupata ushindi, kwa upande wa Manara ameweza kufurahia sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameweza kuyaposti matokeo ya Yanga ambayo ameweza kuyapata siku ya leo, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata siku ya leo. Kisha Manara akaendelea kusema hivi 10 point on top, akimaanisha kwamba wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 10. Ukiangalia Yanga na alama 35, Simba na alama 25. Kwa hiyo tofauti ya hizo alama ni alama 10. Kwa hiyo Manara anafurahia kuongoza ligi tena, wameizidi klabu ya soka ya Simba alama 10. Lakini kumbuke Simba ana mchezo mmoja ambao bado hajaukamilisha dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Na kwa upande wa Manara anaamini Yanga watakwenda kulitoa kombe la ligi kuu ambalo wamelikosa kwa takriban miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo ni muda wa Yanga kwenda kufanya mambo makubwa. Bwana, ndio lojiro leo. Manara ameweza kutoa kauli nzito kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba na akimaanisha kwamba Yanga watakwenda kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Bwana, dondosha maoni yako, unancha kumwambia Manara kwa kile ambacho ameweza kukiongea, nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.